Sasa kuna hawa kwenye wimbi hili trend ya mitume na manabii ya sasa hivi, kuna wahuni wamejichomeka hapo kati, wale ambao zamani walikuwa wanafanya mazingaumbwe. Si umeona wamepotea kabisa.
Ah, we
Kwa sababu wabongo wengi sasa hivi yale mambo ya mazingaumbwe hawaamini tena. Kwa ukitaka kuwakamata vizuri unakuja kwa mfumo wa kujidai nabii. Kwa kuna hawa waliojiingiza kwa siri, hawa ndio wanatakiwa washughulikiwe, na wasishughulikiwe na serikali tu peke yake, bali hata manabii wa kweli wawe mstari wa mbele kushirikiana na serikali kufichua kwamba bwana yule anachokifanya sio.
alikuwa mazingaombwe huyu.
Na ndio maana tunapambana sana lipatikane baraza la mitume na manabii, ili baraza liweze kushirikiana na serikali kufichua hawa watu wazengwe. Kuna mmoja alikuwa pale Riverside nadhani, jina lake limenitoka kidogo, alikuwa anawaambia watu walete hela zao waziombee madhabahuni. Kwa mtu analeta 600,000 milioni, anakuwa kama anaziombea. Siku akija kudai hela, sasa Mungu alishuka akazichukua.
Ati?
Umeelewa? Alikuja akashughulikiwa. Kuna mwandishi mwenzenu huyu Sam Maela alishughulika naye yule jamaa hadi akaja akafukuzwa Tanzania. Aliondolewa Tanzania, lakini baadaye alirudi.
Ah, yule jamaa alikuwa ya maeneo ya nani hapa, alikuwa makuburi hapa.
Makuburi Mbugua, sijui Mbugua.
Huyo Mbugua huyo.
Kuna manabii wanaojiheshimu, lakini kuna wahuni ambao wanajiita manabii na hawana macho. Wamekaa kufarakanisha familia, kufarakanisha ndoa, kufarakanisha ndugu. Utapeli ule wa kumwambia mtu nenda chumbani hapa tunakuombea, afu unapitisha mapaipu, unaongea kwenye pipe kama Mungu, unaongea toa hela zako zote benki. Utapeli wa vile lazima udhibitiwe.
Kuna watu wana yale mapaipu yale, yani anasema sauti ya Mungu hiyo.
Hayo yapo mengi na ndio yanawafanikisha wengi. Wengine tunaonekana hapa, oh bwana yule maskini hana hiki hana kile. Tumeamua tu kushinda tamaa zetu, hatutaki kuiba, hatutaki kutapeli. Na anapogundulika mtu amefanya tukio baya la aina hiyo, waseme bwana, unajua huyu ni kiongozi wa dini. Hakuna kiongozi wa dini ambaye anafanya uchafu wa aina hiyo. Huyo ni muhuni amejificha kwenye kava ya viongozi wa dini ili awaharibie na viongozi wa dini wengine.
Sawa. Uliona ile clip ikimuonyesha mchungaji mmoja, sio ni nabii, anasema kwamba mwezi si wa 8 si wa 5 mwaka huu wanaume wote nguvu za kiume si zitapungua si na nini.
Yule rafiki yangu mdogo wangu anaitwa Nabii Nyakia, ni ndugu yangu yule. Na niliona unabii wake nilishtuka, lakini baadaye ibidi nimtafute nimuulize hii ngoma imekuwaje? Akasema tusubiri mpaka mwezi wa 4. Kwa hiyo na mimi hapa naangalia mwezi wa 4, ninamuomba Mungu nguvu zisije zikaondoka kama alivyosema nabii.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, leo kwenye PTV Tanzania nimefika kanisani kwa mtumishi wa Mungu Bashando, lakini pia ni mzee na mshauri wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Anakwenda kuzungumza kwa kile kitu ambacho alikizungumza mtumishi wa Mungu Kiboko ya Wachawi. Aliamua kuwasema watumishi wa Mungu walio wengi hapa Tanzania. Alizungumza maneno mengi kweli kweli, lakini nikaona nifike hapa kanisani kwa mtumishi wa Mungu Bashando na yeye azungumze kile alichokiona kwa Kiboko ya Wachawi, akizungumza kuhusu watumishi wa Mungu wa hapa Dar es Salaam. Mtumishi wa Mungu, kwema?
Kwema za leo.
Nzuri kabisa, nimekuja leo kanisani.
Karibu sana, karibu sana hapa kwenye hema ya maarifa, miujiza na uponyaji.
Okay. Hongera sana kwa huduma.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Nashukuru sana sana.
Nimekuja nipate kidogo machache baada ya kumuona Kiboko ya Wachawi akiwasema vibaya watumishi wa Mungu wa hapa Tanzania. Alizungumza sijui kuna mtumishi sijui yupo Kinondoni, sijui mtumishi sijui yuko wapi, alitaja watumishi yani alitaja maeneo, akitaja sehemu fulani watu wana noti moja kwa moja, atakuwa yule, atakuwa yule. Kwa hiyo nikaona nifike kwako tupate ufafanuzi. Unapoona Kiboko ya Wachawi anawaandama watumishi wa Mungu wa Tanzania, unapata picha gani? Japo yeye alikuwa na mambo yake yakapelekea kufungiwa huduma yake. Natamani kupata ufafanuzi kutoka kwako.
Kiboko ya Wachawi yule ni bwana mdogo ambaye nadhani alipata mafanikio ya ghafla na akashindwa kuyahimili. Aliposhindwa kuyahimili, sasa karakta yake ndio ikamsababisha Awe na kiburi, ashauriki na nini na nini. Sasa kiboko ya wachawi ameondolewa, anavyoongea kitu kizito kama hicho sio vizuri serikali ikakaa kimya. Manabii wengi sasa hivi wana uhuni huo.
We wapo.
Wengi wana uhuni huo wa kusema wewe umerogwa na shangazi yako, ndoa nyingi zinavunjika, wewe mme wako amefukia jina lako si makaburini. Nabii za kishenzi shenzi hizo nyingi zinaendelea.
We zipo, lakini tu kama za chini chini hivi.
Zipo kwenye wewe, pita kwenye media, angalia makanisa ya kinabii mengi. Kuna manabii wanaojiheshimu, lakini kuna wahuni ambao wanajiita manabii na hawana macho. Wamekaa kufarakanisha familia, kufarakanisha ndoa, kufarakanisha ndugu, lakini cha kushangaza hawa eti hawachukuliwi hatua. Hawachukuliwi hatua. Na wengi ukiwaona saizi wanapokimbilia utasikia wakiandaa vitu vyao, tunamwombea mama, tunamwombea nini. Wanakimbilia kwenye kivuli cha kusema tunamwombea mama wakati ni wahuni.
Sawa. Uliona ile clip ikimuonyesha mchungaji mmoja, sio ni nabii, anasema kwamba mwezi si wa 8 si wa 5 mwaka huu wanaume wote nguvu za kiume si zitapungua si na nini.
Yule rafiki yangu mdogo wangu anaitwa Nabii Nyakia, ni ndugu yangu yule. Na niliona unabii wake nilishtuka, lakini baadaye ibidi nimtafute nimuulize hii ngoma imekuwaje? Akasema tusubiri mpaka mwezi wa 4. Kwa hiyo na mimi hapa naangalia mwezi wa 4, ninamuomba Mungu nguvu zisije zikaondoka kama alivyosema nabii. Sasa hayo ni mambo ambayo hauwezi ukasema ni uhuni au ni nini. Tunasubiria baada ya mwezi wa 4, tukiona tatizo halijatokea ndio tunaweza tukaongea hapo. Lakini kwa sasa kwa kuwa limesemwa na mtumishi anayejitambulisha kama nabii, tumekaa pale tunasikilizia hiyo mwezi wa 4. Ina maana wanaume wote mwezi wa 4 tunasubiria tuone zisipoondoka ndio tutamuoji bwana vipi. Inawezekana labda akawa anaombea Mungu akatusaidia. Kwa kama hayo huwa siingilii sana na huwa sipendi kuyaongelea sana, kwa sababu hata Isaya amewahi kutabiri vitu kwa wakati wake na vikaja kutimia miaka 500 baadaye. Kwa watu wa enzi zake wao walivyokuwa wanaona atimii waliamini ni nabii wa uongo, lakini haikuja yakatimia baadaye. Ila tunachopingana nacho ni uhuni.
Yaani manabii ambao
Uhuni, kuchanganya jinai, kutapeli mali za watu, magari ya watu, pesa za watu, kuvunja ndoa za watu, ambao mengine tulikuwa tunaona hata kwa waganga wa kienyeji. Unajua kuna wengine wanaendesha saizi maombi ya kishenzi shenzi kabisa. Naweza akamwambia mwanamke amtakase nyota yake, anavua nguo, anajipaka mafuta sehemu za siri, ni anamuingilia mwanamke, anamfungua. Sasa hiyo ni ubakaji. Yaani wa hivyo wakibainika wanatakiwa wachukuliwe hatua kali, sababu hayo sio maombi ya mfumo wa kinabii. Hayo ni uhuni, ubakaji na uganga.
Tunaelekea wapi nabii kama hizo? Sijui nini na nini, si njoo tuongee ofisini, mwisho wa siku mambo yanaharibika huko huko.
Wanaofanya hivyo asilimia kubwa sijajua nini kinawakumba kwa kweli. Na mimi sijawahi kukubaliana na uhuni kama huo na sintakuja kukubaliana nao. Na huwa niko radhi nitengeneze uadui na mtu kwa kuipigania haki kuliko kuwa na rafiki anayedhulumu huku mimi namchekea. Sasa swala la kusema mtu aje ofisini la kawaida, lakini akija huko ofisini unafanya nini? Ile ya utapeli ule wa kumwambia mtu nenda chumbani hapa tunakuombea, afu unapitisha mapaipu, unaongea kwenye pipe kama Mungu, unaongea toa hela zako zote benki. Utapeli wa vile lazima udhibitiwe.
Kuna watu wana yale mapaipu yale, yani anasema sauti ya Mungu hiyo.
Hayo yapo mengi na ndio yanawafanikisha wengi. Wengine tunaonekana hapa, oh bwana yule maskini hana hiki hana kile. Tumeamua tu kushinda tamaa zetu, hatutaki kuiba, hatutaki kutapeli. Na anapogundulika mtu amefanya tukio baya la aina hiyo, waseme bwana, unajua huyu ni kiongozi wa dini. Hakuna kiongozi wa dini ambaye anafanya uchafu wa aina hiyo. Huyo ni muhuni amejificha kwenye kava ya viongozi wa dini ili awaharibie na viongozi wa dini wengine.
Du.
Lakini tukisema wote ni wahuni tunakosea. Isipokuwa ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kuanzia wa 6 anasema wana wa Mungu walivyoenda kujihudhurisha mbele za Mungu na shetani alikuwa katikati yao. Au kuna methali inasema kwenye msafara wa mamba kenge nao wamo. Sasa kuna hawa kwenye wimbi hili trend ya mitume na manabii ya sasa hivi, kuna wahuni wamejichomeka hapo kati, wale ambao zamani walikuwa wanafanya mazingaumbwe. Si umeona wamepotea kabisa.
We.
Kwa sababu wabongo wengi sasa hivi yale mambo ya mazingaumbwe hawaamini tena.
Kwa ukitaka kuwakamata vizuri unakuja kwa mfumo wa kujidai nabii. Kwa kuna hao waliojiingiza kwa siri, hao ndio wanatakiwa washughulikiwe, na wasishughulikiwe na serikali tu peke yake, bali hata manabii wa kweli wawe mstari wa mbele kushirikiana na serikali kufichua kwamba bwana yule anachokifanya sio.
Alikuwa mazingaombwe huyu.
Na ndio maana tunapambana sana lipatikane baraza la mitume na manabii, ili baraza liweze kushirikiana na serikali kufichua hawa watu wazengwe. Kuna mmoja alikuwa pale Riverside nadhani, jina lake limenitoka kidogo, alikuwa anawaambia watu walete hela zao waziombee madhabahuni. Kwa mtu analeta 600,000 milioni, anakuwa kama anaziombea. Siku akija kudai hela, saa Mungu alishuka akazichukua.
Ati?
Umeelewa? Alikuja akashughulikiwa. Kuna mwandishi mwenzenu huyu Sam Maela alishughulika naye yule jamaa hadi akaja akafukuzwa Tanzania. Aliondolewa Tanzania, lakini baadaye alirudi.
Yule jamaa alikuwa ya maeneo ya nani hapa, alikuwa makuburi hapa.
Makuburi Mbugua, sijui Mbugua.
Huyo Mbugua huyo.
Sasa waandishi, fichueni hivyo vitu. Watumishi wa Mungu, mitume na manabii, vitu kama tukiviona tuvifichue. Anapoharibika mmoja tunaonekana wote hatufai. Anapoiba mmoja tunaonekana wote wezi. Lazima tusimame kwa pamoja, kwa kauli moja, tuseme bwana, sisi tumeamua kuhubiri injili ambayo tuliipokea kwa wazee wetu, sio tu akina mzee Kulola na kina mzee Lazaro na kina Aposto Maboya. Kuanzia wazee wetu akina Petro ambao waliachiwa injili na Yesu. Umeelewa? Tuangalie maisha yao, tuhubiri injili ya aina ile ambao haitamuumiza wala kumjeruhi mtu. Kwanza manabii na mitume tutubu sana kwa makosa tuliowafanyia watoto wa Mungu kwa kuwadanganya, lakini tusiishie tu kwenye kutubu, tushirikiane na haki na serikali kwenye haki kufichua wale wote ambao wanaharibu sifa ya mitume na manabii ili kurudisha imani ya watu kwenye haya makanisa.
Kwa hiyo cha kwanza mtubu.
Cha kwanza kutubu, toba ni lazima. Toba ni lazima, huwezi ukamfarakanisa. Unajua kuna ndoa zimevunjika leo kwa sababu ya nabii chonganishi. Mtu anaambiwa bwana, wewe mume wako anataka kukutoa kafara, Bwana amenionyesha. Na mtu amekuamini kweli, wewe unaongea na Mungu moja kwa moja. Akitoka hapo anakimbia kabisa ndoa yake, anaiacha, watoto wanateseka. Nini? Wewe umepiga ile tu ili huyu aachane na mume wake, umejua labda kati ya yani hiyo ngoma wewe inachezwa ukiona kama mwanaume hana hela, mwanamke ndio ana hela. Ndio unapiga pale unabii wa kuwachonganisha. Wakisha farakana unajiweka kwa mama pale kama Mario.
Ati?
Umeelewa? Ndio unakuta jitu linaendesha gari zuri, linajenga magorofa, kumbe kuna ndoa imevunjika pale, linakula nini? Linakula riba hapa.
We, zipo hizo.
Zipo hizo na lazima zikemewe, zifichuliwe na zikosolewe, zikemewe kwa ukali. Dini moja Ufaransa walikuwa wanaitwa Scientinini, nimesahau jina lao kidogo. Ile dini iliingia pale, mahubiri yao na uendeshaji wa huduma wao wakawa wanafilisi raia wa Ufaransa. Watu wanauza nyumba, wanauza magari, wanarudi kwenye kufilisika. Serikali iliingilia kati ikafuta kabisa hiyo dini kwenye taifa lao. Sasa na serikali ya Tanzania, hiyo serikali inayoangalia maslahi ya mwananchi, yaani inapotokea imani yoyote inayomdhoofisha mwananchi, inayomsababisha mwananchi asifanikiwe, washughulike na imani hiyo. Yaani mtu amekuja ana hela zake, ana gari lake, anatapeliwa tu, nyumba anatapeliwa, hela, ndoa inavunjwa. Serikali na usalama wa taifa au wapelelezi mashushushu ni wengi. Yaani hapa tulipo unaweza kuta mmoja yupo. Umeelewa? Sasa hii intelligence inavyogundua vitu vya hivi, huyo mtu ashughulikiwe mara moja kwa ajili ya usalama wa hawa watu.
Okay, kwa hiyo hapa tupo wangapi? Tupo wanne. Unaweza mmoja inaweza kawa yuko hapa.
Anawezekana mmoja yuko hapa. Hakosekani. Nchi yetu iko salama sana. Nchi yetu iko salama sana. Kwa hiyo kama tuna mfumo, tuna system ya aina hiyo, kwa nini watu kama wasishughulikiwe? Sipingani na unabii, sipingani na utume, lakini uhuni sikubaliani nao kabisa. Ya, sikubaliani na uhuni.
Okay. Labda usha kuona mtumishi mwenzako ambaye anajiita nabii, unaona kabisa huyu jamaa huyu hapana, anavyofanya sio, lakini ni rafiki yako kabisa.
Nilishakosana na wengi na wengi hata nilishawaweka ndani. Umeelewa? Nilishakosana na wengi na wengi hata nilishawaweka ndani baada ya kuona wanafanya utapeli. Wengine anachukua, anaweza akachukua kilema, anaweza akachukua mtu tu hapo nje, akija hapa na magongo anajidai kilema. Sasa huo ni ujinga. Unajua kama tumesoma Biblia inasema vilema wanatembea, tuletee vilema wa kweli kweli.
Wenye ukimwi wa kweli kweli, sio unatengeneza vipimo feki vinampima mtu anaonyesha amepona, akienda hospitali ukimwi unaonekana umebaki. Kama tu mimi saizi nakomana ya kufufua maiti, wasema maiti zitafufuka. Tukomae tuombe mpaka yale tunayoyasoma yatokee, ndio maana ya utumishi. Sio tutengeneze mbadala ili watu watuamini afu tupige hela kwao. No, huduma haiendi hivyo. Hayo mambo sio mambo ya kimungu, yanahitaji ukweli. Simama na ukweli, hata kama kanisa lako litabaki na watu watatu. Wewe simama na ukweli.
Miaka ijayo kizazi kitakuta hali gani katika taifa la Tanzania?
Miaka inayokuja kama tusipobadilika tutakuwa na wapagani wengi. Kwa sababu kama sasa hivi kuna watu wamesha hapa siwezi kwenda kanisani kutokana na maumivu aliona labda mama yake anafanyiwa, babake au yeye mwenyewe. Sasa tunapoelekea tutakuwa kama kanisa la Ulaya. Makanisa ya Ulaya mengi yamegeuzwa kuwa night club, mengine yamegeuzwa kuwa misikiti. Umeelewa? Na hata misikitini hapo napo nimeona kuna kadogo fulani kanamwaga dagaa mafuta nini, na penyewe naona hela imeanza kuongelewa, uharibifu nao umeanza kuingia. Kwa hivi vitu vya imani ambavyo vilikuwa vinasababisha watu wawe raia wema vinavyoanza kuharibika huko mbeleni, hata kama tutakuwa na wasomi wazuri, tutakuwa na wasomi waovu, tutakuwa kama Ulaya. Kwa mwisho wa siku itabidi Mungu aingilie kati kama aliyofanya California. Choma nyumba, yani haribu haribu ili watu wakukumbuke. Sasa kabla tujafikia huko, inabidi kwanza sisi viongozi wa dini, watumishi wa Mungu tutubu. Na tukisha tubu tuanze kusimama kwenye haki. Tusikubali hela ituendeshe, wala tusikubali vyeo vituendeshe. Kuna mwingine hapa, kwa mfano niko kanisani kwangu hapa, aokoke mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au waziri. Unakuta sasa yule yani yeye baadaye kuwa mtoto wangu wa kiroho, yeye ndio unakuta anataka anipangie ibada. Sasa no, tuwe na ile kujithamini na kujiheshimu kama watumishi wa Mungu. Alafu wakija hata viongozi wanyenyekee kama watoto. Kwenye kupiga magoti apige magoti, sio awekewe kiti cha mbele napokaa mimi, hapana. Mimi baba yake akiroho, yeye anakaa huku na washirika wenzake. Wakati wa sadaka anatoa, na hata kama anatoa sadaka kubwa kuliko wengine, atritiwe kama mshirika, sio kama mchungaji mwenzako.
Ina maana kwenye kanisa lako, yani sehemu unayofanyia huduma yako, hauna zile kwamba itikadi kwamba tajiri akae mbele, maskini akae nyuma?
Hapana, mimi sinaga cha tajiri wala maskini, wote ni sawa. Ndio maana mimi ukiniudhi uwe tajiri uwe nani, reaction yangu ni ile ile. Jinsi ninavyoweza kumkemea maskini ndio naweza nikamkemea tajiri hivyo hivyo, kwa sababu yote katika yote utajiri analeta Mungu. Kwa siwezi nikakunyenyekea nikakuogopa na kutetemekea unakosa eti kwa sababu sijui ni kiongozi, sijui ni tajiri nini. Hapana, yani aliyekupa wewe ndio ninayemtumikia. Kama amepanga niishie maisha haya kutokuwa na kitu, sina namna ya kujiondoa hapa. Na kama amepanga mimi niwe tajiri, wakati ukifika atavileta. Sasa hakuna sababu ya kuchukulia hali yangu ya kiuchumi idhoofishe ama ishushe utumishi wangu kwa mtu ambaye ameletwa kuongozwa kwangu. Kwa huwezi kukuta tabaka eti hapa tajiri, hapa nani, au ameokoka, sijui mtu ambaye anatoa sadaka kubwa ndio anapewa cheo. Cheo anapewa mwenye hekima na mwenye wito na yule ambaye Mungu amemchagua.
Sawa, kwa kumalizia, watumishi wa Mungu ambao wameshambuliwa na kiboko ya wachawi, unadhani maumivu yao yakoje kwa unavyowaona na wengine tunaongea nao kabisa?
Niwaombe tu wazee wangu, tushikilieni vijana wenu wa Tanzania. Tushikilieni vijana wenu wa Tanzania ambao mnatujua, ambao tumeokoka kupitia injili zenu. Hawa ambao wanachipuka, sijui ametoka Mali, ametoka Nigeria, kuja hapa afu anakuomba uwe baba, hawa jiepusheni nao. Lakini pia niwaombe tu watumishi wale ambao wamesingiziwa, kwa sababu kiboko ya uchawi saizi ana tatizo la kisaikolojia. Ana tatizo la kisaikolojia kwa sababu mimi mwenyewe nanusurika, hawezi kunitukana kwa sababu sijawahi kuwa karibu naye. Umeelewa? Ningekuwa karibu naye angehisi na mimi nilichangia yeye kufukuzwa. Kwa yule anatukana wengine, wengine anaozungumza ni kweli. Wengine ni kweli. Lakini kuna wengine amekaa pale anahisi wao ndio alichangia yeye kufukuzwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ataendelea kutukana sana, lakini wamkalie kimya, wamnyamazie kimya.
Okay.
Ukiwa unaoga mtoni akatokea kichaa ameiba nguo, usianze kumkimbiza, mtaonekana wote machizi.
Huyo
Kwa hiyo yule alikuwa na kanisa la watu 10,000, saizi kama mwanaharakati wa mtandaoni. So maisha ndio yako hivyo.
sawa sawa. Shukrani sana mtumishi.
Ubarikiwe sana kiongozi.
Labda kanisa lako linapatikana wapi?
Niko Chamazi, Mbagala Chamazi, kituo cha shule. Ukifika pale kituo cha shule ulizia bodaboda yoyote wakulete hapa kwa Bonge kanisani.
Utakuta kanisa liko hapo, tunaendelea kuyajenga maono. Utakaporudi tena utakuta tumebadili madhabahu, kila kitu kimekuwa vizuri. Nataka nifanye kanisa standard kama Mungu wangu alivyo.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.